Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo aweze kuwasilisha hoja yake. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hii ni taarifa kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 18 na mkutano wa 19 wa bunge lako Mheshimiwa Spika. Maelezo ya awali. Na nawasilisha hivi kwa niaba ya mwenyekiti Mheshimiwa Mtemi Andrew Chenge. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa taarifa hii ya uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa mezani na serikali katika mkutano wa 18 na mkutano wa 19 wa bunge ni ya mwisho katika uhai wa bunge la 11, naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo kukushukuru kwa dhati wewe binafsi kwa kuliongoza vyema bunge hili la 11. Aidha, kamati yetu inatoa pongezi kwako Mheshimiwa Spika, lakini pia kwa Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wenye viti wote ambao pia kwa nyakati mbalimbali wamekuwa wakikusaidia vyema katika utekelezaji wa majukumu ya uendeshaji wa shughuli za bunge hili. Mheshimiwa Spika, kupitia idhini na miongozo mbalimbali ambayo umekuwa ukitoa kwa kamati, umetuwezesha kamati kufanya uchambuzi wa sheria ndogo 2601 zilizowasilishwa katika bunge lako tukufu, bunge la 11, na kupendekeza marekebisho mbalimbali katika sheria ndogo 547. Aidha, kufuatia uchambuzi huo, kamati imeweza kuwasilisha bungeni taarifa za uchambuzi wa sheria ndogo hizo kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Spika ilikupendeza na ukatoa maelekezo hayo. Namna ambavyo kamati imetekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, kwa madhumuni ya kuliwezesha bunge lako tukufu kufuatilia ipasavyo utekelezaji wa madaraka yake ya kutunga sheria yaliyokasimiwa kwa mamlaka mbalimbali, naomba kubainisha mambo yaliyozingatiwa na kamati wakati wa uchambuzi wa sheria ndogo zilizowekwa mezani, na mambo hayo ni yafuatayo. La kwanza, kujiridhisha iwapo sheria ndogo husika inakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, kujiridhisha iwapo sheria ndogo husika inavuka mipaka au kwenda kinyume na masharti ya sheria inayotoa mamlaka ya kutunga sheria ndogo au sheria nyingine yoyote. Tatu, kujiridhisha iwapo sheria ndogo husika imezingatia misingi bora ya uandishi wa sheria, yani drafting principles. Nne, kujiridhisha iwapo sheria ndogo husika inakiuka misingi ya haki za kibinadamu. Na tano, kujiridhisha iwapo sheria ndogo inaendana na uhalisia wa mambo, ikiwemo urahisi wa utekelezaji wake, hali ya uchumi wa walengwa na viwango vya adhabu na faini. Na sita, kujiridhisha kuhusu maudhui ya jumla ya sheria ndogo pamoja na makosa ya uandishi na uchapaji. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeshaeleza katika maelezo ya awali kuwa taarifa hii inajumuisha uchambuzi wa sheria ndogo za mkutano wa 18 na mkutano wa 19 wa Bunge. Sehemu zinazofuata zitaonyesha uchambuzi wa baadhi ya sheria ndogo za mkutano wa 18 na sheria ndogo za mkutano wa 19 wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 18 wa Bunge. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 4 mwezi Februari mwaka 2020, serikali iliwasilisha mezani nakala za magazeti ya serikali na viambatisho vyake zikiwemo jumla ya sheria ndogo 228 kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria tafsiri ya sheria sura ya kwanza na kanuni ya 37 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua na kubaini dosari mbalimbali katika sheria ndogo 22 zilizo chini ya wizara zifuatazo: Wizara ya Maji, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, uchambuzi kamili wa sheria ndogo hizo umeonyeshwa katika jedwali la uchambuzi lililoambatishwa katika taarifa ya kamati ambayo kimsingi imeshawasilishwa tayari na iko kwa mfumo wetu wa kawaida huu wa kidijitali na kila mmoja anaweza kuipakua. Kwa minajili ya kulitaarifu bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kuhusu uchambuzi uliofanyika, baadhi ya dosari zilizobainika katika kanuni hizo ni kama ifuatavyo. A. Sheria ndogo kwenda kinyume na sheria mama au sheria nyingine za nchi. Na katika hili Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa sheria ndogo za ada na ushuru za halmashauri ya Mkinga zilizotungwa mwaka 2019 ambazo zimetungwa chini ya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 290 na kubaini zinakwenda kinyume na sheria mama. Dosari hiyo iliyobainika katika sehemu ya 4 ya jedwali la kwanza inayoweka sharti la malipo ya ada na ushuru wa kiwango cha 5% ya bei ya kununulia kwa mazao ya korosho na mazao mengine ambayo hayajatajwa katika sehemu ya 4 Kinyume na sheria ya fedha ya serikali za mitaa ambayo ni ya sura ya 290 ambayo imeweka kiwango cha 3% kwa mazao yote na 5% kwa mazao ya misitu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kiwango cha ada kinachoweka katika sehemu ya 4 ya jedwali la kwanza kinakwenda kinyume na masharti yaliyowekwa na kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza ambacho kinaelekeza kwamba sheria ndogo haipaswi kwenda kinyume na vifungu vya sheria mama vinavyoanzisha au sheria yoyote ya nchi. Hivyo, kwa mantiki ya sheria ya tafsiri ya sheria, kiwango kinachowekwa katika jedwali la kwanza la sheria ndogo hii ni batili kwa kiwango inachokinzana na sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290. Kuhusu sheria ndogo kutozingatia misingi ya uandishi wa sheria kwa maana ya drafting principles, Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa sheria ndogo ya the Local Government Authorities Rating Collection of Property Rates Regulations za mwaka 2020 zilizoanzishwa chini ya sheria ya the Local Government Authorities Rating Act sura 289. Katika uchambuzi huo, kamati imebaini dosari za uandishi ambapo kanuni ya 9 kanuni ndogo ya kwanza, kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 3 na kanuni ya 11 kifungu kidogo cha kwanza zinaonyesha uwepo wa assessment notice form, demand notice form na installment payment agreement form katika jedwali la kanuni hizi. Hata hivyo, jedwali halijaonesha fomu hizo zinazorejewa na kanuni tajwa, jambo ambalo linasababisha sheria ndogo hii kutokamilika na hivyo kuleta changamoto ya namna ya utekelezaji wa baadhi ya maeneo ya sheria. Mheshimiwa Spika, ni vyema waandishi wa sheria ndogo wakazingatia masharti ya kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria tafsiri ya sheria ambacho kinataja majedwali kuwa ni sehemu ya sheria. Hivyo ni vyema kuhakikisha majedwali yanaandikwa kwa usahihi ili kuweka utaratibu mzuri wa utekelezaji wa vifungu vya sheria. Che, sheria ndogo kuwa na makosa ya uandishi katika majedwali, na kutorejea kanuni sahihi, kurejea kanuni ambazo hazipo, kutorejea kabisa kanuni na maudhui ya jedwali kutofautiana na vifungu. Mheshimiwa Spika, katika hili makosa ya kiuandishi yamebainika katika kanuni za kudumu za halmashauri ya wilaya ya Mkinga ambazo ni za mwaka 2019 ambazo zimetungwa chini ya sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura ya 287. Jedwali la kwanza limerejea kuanzishwa chini ya kanuni ya 42 kifungu kidogo cha 3 ambayo haipo katika kanuni hizi. Uchambuzi wa kamati umebaini kwamba rejea sahihi iliyopaswa kuwekwa katika jedwali hili ni kanuni ya 44 kifungu kidogo cha 3 ambayo ndiyo chenye maudhui sahihi ya jedwali la kwanza la sheria ndogo hizi. Mheshimiwa Spika, ni vyema uandishi wa majedwali katika sheria uzingatie kurejea kanuni sahihi zinazoanzisha majedwali haya kwa kuwa majedwali hufafanua zaidi masharti ya utekelezaji wa kanuni husika katika sheria ndogo. D. Sheria ndogo kutoendana na uhalisia wa mambo ikiwemo urahisi wa utekelezaji wake, hali ya uchumi wa walengwa na viwango vya adhabu na faini. Mheshimiwa Spika, katika hili kamati imebaini kwamba imebaini masharti yasiyo na uhalisia katika utekelezaji wake ni pamoja na sheria ndogo za ada na ushuru za halmashauri ya wilaya ya Buhigwe za mwaka 2019 zilizotungwa chini ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura 290. Jedwali la kwanza linaweka sharti la malipo ya ushuru wa shilingi 100,000 kwa gari lenye ujazo wowote wa mizigo ya mazao au bidhaa mbalimbali kushusha mizigo na mifugo katika masoko ya maeneo ya vivuko. Mheshimiwa Spika, sharti hili halina uhalisia kwa kuwa halizingatii ukweli kwamba magari ya kupakia mizigo yana uzito tofauti. Hivyo hata ujazo wa mizigo unatofautiana kati ya gari moja na gari nyingine. Mheshimiwa Spika, kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 19 wa Bunge. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2020, serikali iliwasilisha mezani nakala za magazeti ya serikali na viambatisho vyake zikiwemo jumla ya sheria ndogo 188 kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza na kanuni ya 37 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo ya Januari mwaka 2016. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua na kubaini dosari mbalimbali katika sheria ndogo sita zilizo chini ya wizara zifuatazo ambazo ni Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Wizara ya Katiba na Sheria na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi kamili wa sheria ndogo umeonyeshwa katika jedwali la uchambuzi lililoambatishwa katika taarifa hii. Kwa minajili ya kuitaarifu bunge lako tukufu kuhusu uchambuzi uliofanyika, baadhi ya dosari zilizobainika katika kanuni hizo ni kama ifuatavyo, na nyingi zinajirudia kwamba baadhi yake sheria ndogo zimekwenda kinyume na sheria mama au sheria nyingine za nchi.
Na katika hili, Mheshimiwa Spika, dosari hii imebainika katika sheria ya The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Code of Conduct for Investors in Natural Wealth and Resources Regulations za mwaka 2020 zilizotungwa chini ya sheria The Natural Wealth Resources Permanent Sovereignty Act sura 449 kanuni ya 10 ambayo imebainisha makatazo 9 ya ubaguzi dhidi ya mwajiriwa ambayo kimsingi ni machache ikilinganishwa na makatazo ambayo yameainishwa katika kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini sura 366 ambacho kimeainisha makatazo 15 ya ubaguzi dhidi ya mwajiriwa. Mheshimiwa Spika, katika hili kamati inaona ni vema sheria ndogo zinapotungwa zizingatie masharti ambayo tayari yamewekwa na sheria mama na au sheria nyingine za nchi ili kuepuka kukinzana kwa sheria ambapo ni kinyume na kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria tafsiri za sheria na sura ya kwanza. Kuhusu sheria ndogo kutozingatia misingi bora ya uandishi wa sheria, Mheshimiwa Spika, katika hili sheria ndogo iliyobainika kuweka masharti yasiyo na uhalisia ni the Electronic and Postal Communications SIM Card Registration Regulations za mwaka 2020 ambayo imetungwa chini ya the Electronic and Postal Communications Act sura 306. Mheshimiwa Spika, katika hili kamati imebaini kuwa kwa namna ambavyo imeandikwa inazuia umiliki wa laini ya simu zaidi ya moja kutoka katika kampuni moja ya simu. Kanuni ya 18 kifungu kidogo cha kwanza imeweka masharti ya idadi ya kadi za simu zinazopaswa kumilikiwa na mtu, kampuni au taasisi, ambapo kwa mtu binafsi hatapaswa kumiliki zaidi ya laini ya simu ama simu kadi moja kutoka kampuni moja ya simu kwa matumizi ya huduma ya kupiga ujumbe mfupi na maneno na matumizi ya mtandao data. Na iwapo ni kampuni au taasisi, basi hazitapaswa kumiliki zaidi ya kadi ya simu 30 kutoka katika kampuni moja ya simu kwa matumizi ya huduma ya kupiga ujumbe mfupi wa maneno na matumizi ya mtandao, yani data. Mheshimiwa Spika, kamati yetu inaona kuwa ni vyema uandishi wa kanuni hii ukaonesha kuwa haiweki katazo la umiliki wa laini nyingi za simu kwa kadri mtu, kampuni au taasisi itaona inafaa kufanya hivyo. Aidha, kamati yetu inapendekeza kuwa kanuni ya 18 kanuni ndogo ya 3 inayotoa fursa ya kuwasilisha maombi kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ya kumiliki laini za ziada tofauti na ilivyoainishwa kwa mujibu wa kanuni hizi ifanyiwe marekebisho ili iainishe utaratibu wa namna ya kuwasilisha maombi ya laini za ziada kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na utaratibu wa kuzingatia iwapo mwombaji hataridhika na uamuzi wa mamlaka hiyo. Mheshimiwa Spika, kamati inashauri ni vyema katika siku za usoni sharti hili la kuweka idadi ya umiliki wa laini za simu likaondolewa, kwa kuwa wamiliki wa laini hizo za simu watakuwa wamezingatia taratibu zote za usajili. Badala yake, wizara na vyombo husika zitumie mifumo iliyopo kudhibiti namna bora ya matumizi ya laini hizo za simu zinazotumika pasipo kuweka ukomo wa idadi ya laini zinazopaswa kumilikiwa na mtu, kampuni ama taasisi. Hatua hii itawezesha kupanua wigo wa makampuni kupata mapato mengi yatokanayo na kuwa na wateja wengi wanaotumia huduma zake, vile vile kutanua wigo wa serikali kusema zaidi mapato ya kodi mbalimbali zitokanazo na matumizi ya mitandao ya simu. Kuhusu sheria ndogo kutoendana na uhalisia wa mambo ikiwemo urahisi wa utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, katika ile uchambuzi wa kamati yetu umebaini kuwa baadhi ya kanuni za wizara zimeweka masharti yasiyokuwa na uhalisia ambayo yanaweza kuleta madhara katika utekelezaji wake. Kanuni hizo ni the Transport Licensing Public Service Vehicles Regulations ya mwaka 2020 ambazo zimetungwa chini ya sheria ya The Transport Licensing Act sura 317, ambapo kanuni ya 26 inaweka sharti kwa mwenye leseni ya kutoa huduma ya usafiri wa mabasi ya shule kuwa na dereva mwenye umri usiopungua miaka 35 na miaka isiyozidi miaka 60. Mheshimiwa Spika, kamati ina maoni kwamba sharti la umri uliowekwa kwa mujibu wa kanuni hii halina uhalisia, kwa kuwa udereva hauzingatii umri tu ulioainishwa bali hutegemea uzoefu wa dereva husika katika kuendesha vyombo vya usafiri. Hivyo kamati inashauri kanuni iboreshwe kwa kuongeza sharti la kumtaka dereva mwenye leseni ya daraja la kuendesha mabasi ya shule awe pia na uzoefu wa kuendesha magari ya shule usiopungua miaka 10. Kuhusu sheria ndogo kukiuka misingi ya haki za binadamu, Mheshimiwa Spika, katika hili uchambuzi wa kamati yetu umebaini kuwepo kwa sheria ndogo zinazokwenda kinyume na haki za binadamu. Sheria ndogo hizo ni pamoja na the Transport Licensing Public Service Vehicles Regulations ya mwaka 2020 iliyotungwa chini ya sheria ya Transport Licensing Act sura ya 317 kanuni ya 28 kanuni ndogo kifungu kidogo cha 4 inatoa fursa kwa mamlaka kusitisha leseni ya mtoa huduma ya usafirishaji pasipo kutoa fursa ya kumsikiliza mwenye leseni. Mheshimiwa Spika, ni maoni ya kamati yetu kwamba maudhui ya kanuni hii ni kinyume na misingi ya haki za asili ambazo zinaweka sharti la mtu kusikilizwa kabla ya kupewa adhabu. Hivyo kamati inaona ni vema kanuni zikaweka bayana mienendo na matukio yanayoweza kupelekea usitishwaji wa leseni pasipo kumsikiliza mtoa huduma. Hii itasaidia kuondoa uwezekano wa matumizi mabaya ya kanuni hii na kupelekea kusitishwa ghafla kwa huduma ya usafiri, kuleta usumbufu kwa watumiaji wa huduma ya usafiri husika, pamoja na kuleta athari mbalimbali zitokanazo na uwekezaji uliofanyika katika huduma husika. Kuhusu sheria ndogo kuwa na makosa ya uandishi katika majedwali, Mheshimiwa Spika, kamati pia imebaini kasoro mbalimbali katika majedwali yaliyopo katika sheria ndogo. Kasoro hizo zimebainika katika sheria ndogo za Natural Wealth and Resources Contracts Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Regulations za mwaka 2020 iliyotungwa chini ya sheria ya The Natural Wealth Resources Contract Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act sura 450, ambapo fomu yenye namba NWR form namba 3 iliyo katika jedwali la 3 ina makosa ya uandishi kwa kutumia maneno yasiyo na muktadha unaoendana na kanuni hii, ambapo maneno General Assembly yametumika badala ya maneno National Assembly ambayo ndiyo yaliyokusudiwa katika fomu hii. Mapendekezo ya jumla, Mheshimiwa Spika, kuhusu uandishi wa sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, katika hili kamati inashauri mamlaka zilizokasimiwa jukumu la utungaji wa sheria ndogo kuepuka kutunga sheria ndogo zilizoweka masharti ya jumla katika baadhi ya vifungu na badala yake zitunge sheria ndogo zinazoweka vifungu vinavyofafanua kwa kina namna ya utekelezaji wa masharti mbalimbali yaliyowekwa na sheria mama. Utoaji wa elimu kuhusu masuala ya sheria ndogo na ushirikishwaji wa wadau. Mheshimiwa Spika, kamati inashauri kuwa ni vema wizara zikaendelea na programu za utoaji wa elimu kwa umma na kushirikisha wadau kwa karibu inapotokea kuna utungwaji wa sheria ndogo mpya zinazolenga kuweka utaratibu wa namna ya kusimamia sekta fulani. Kuhusu ushirikiano wa taasisi ama wizara na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, kamati inazishauri mamlaka zilizopewa jukumu la kutunga sheria ndogo kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wakati wa utungaji wa sheria ndogo hizi ili kupata ushauri mzuri wa namna bora ya uandishi wa sheria ndogo. Mamlaka kutotekeleza maeneo ya sheria mpaka pale ambapo marekebisho ya maeneo haya yamefanyika. Mheshimiwa Spika, katika hili kamati inashauri kwamba mamlaka mbalimbali ambazo sheria ndogo zake zimebainika kuwa na vifungu vyenye dosari mbalimbali kusitisha utekelezaji wa vifungu hivyo hadi mabadiliko yatakapofanyika kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Hii itasaidia kuondoa athari mbalimbali zinazoweza kutokea kwa wanaoguswa na sheria hizo kutokana na utekelezwaji wake. Lakini pia tumeona eneo linalohusu kufanya marekebisho katika sheria ndogo zilizobainika kuwa na dosari. Mheshimiwa Spika, kamati inaishauri serikali kuchukua hatua za haraka kuzifanyia marekebisho sheria ndogo zote zenye dosari baada ya marekebisho hayo kufanyika na kuchapishwa katika gazeti la serikali. Sheria ndogo hizo ziwasilishwe bungeni kwa mujibu wa sheria. Hoja. Mheshimiwa Spika, hoja yetu kuhusu sheria ndogo kukinzana masharti ya sheria mama au sheria nyingine za nchi. Kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zilizofanyiwa uchambuzi na kamati zilibainika kuwa na vifungu vilivyokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi, na kwa kuwa kukinzana huko ni kwenda kinyume na masharti ya kifungu cha 36 cha sheria ya tafsiri ya sheria kinachotoa sharti kwa sheria ndogo kutokwenda kinyume na masharti ya sheria mama, na kwa kuwa kukinzana huko kunaifanya kanuni husika kuwa ni batili kwa kiwango ilichokinzana. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba wizara zinazohusika zifanye marekebisho katika sheria ndogo hizo ili kuondoa vifungu vinavyokwenda kinyume na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi. Hoja kuhusu sheria ndogo kuwa na dosari ya uandishi wa majedwali ikilinganishwa na vifungu vya sheria. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa katika uchambuzi wa kamati imebainika kuwa baadhi ya sheria ndogo zina dosari mbalimbali katika majedwali kuhusu vifungu vinavyoanzisha majedwali husika, na kwa kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili cha sheria tafsiri ya sheria kinabainisha kwamba majedwali ni sehemu ya sheria. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba wizara ambazo sheria ndogo zake zimebainika kuwa na dosari katika majedwali zifanyiwe marekebisho ili kuondoa dosari hizo.
Kuhusu sheria ndogo kutozingatia misingi ya uandishi wa sheria, yani drafting principles, hoja ni kwamba kwa kuwa katika uchambuzi wa kamati imebainika kwamba baadhi ya sheria ndogo zina dosari mbalimbali za kiuandishi, na kwa kuwa dosari hizo zimesababisha mantiki na madhumuni yaliyokusudiwa katika vifungu husika kutofikiwa na hivyo kuleta changamoto katika utekelezaji wake. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba wizara ambazo sheria ndogo zake zimebainika kuwa na dosari za kiuandishi zifanye marekebisho ili kuondoa dosari hizo. Hoja kuhusu dosari ndogo kutozingatia masharti ya haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa uchambuzi wa kamati umebaini uwepo wa sheria ndogo zenye vifungu vinavyokiuka misingi ya haki za binadamu, na kwa kuwa utekelezaji wa vifungu hivyo unaweza kupelekea kukosekana kwa haki za msingi kwa walengwa wa sheria husika. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba wizara ambazo sheria ndogo zake zimebainika kuwa na dosari katika vifungu vinavyokiuka misingi ya haki za binadamu zifanye marekebisho ili kuondoa dosari hizo. Mheshimiwa Spika, hoja kuhusu sheria ndogo kuweka masharti yasiyo na uhalisia ikiwemo urahisi wa utekelezaji wake, hali ya uchumi wa walengwa na viwango vya adhabu na faini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa katika uchambuzi wa kamati imebainika kuwepo kwa dosari zilizoweka vifungu vyenye masharti yasiyo na uhalisia, na kwa kuwa dosari hizo zinaweza kupelekea kuwepo ugumu katika utekelezaji wake na hivyo kukandamiza wanaolengwa na sheria ndogo hii husika. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba wizara ambazo sheria ndogo zake zimebainika kuwa na dosari katika vifungu vyenye masharti yasiyo na uhalisia zifanye marekebisho ili kuondoa dosari hizo. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwako binafsi na bunge lako tukufu kwa kuweka utaratibu wa taarifa ya kamati ya sheria ndogo kuwasilishwa katika bunge lako tukufu kwa kadri ambavyo ulielekeza na ikafanyika. Ni matumaini yetu kama kamati kwamba utaratibu huu utakuwa endelevu na hivyo kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu, kwa kuwa masuala mengi yanayoibuliwa kutokana na uchambuzi wa sheria ndogo kwa kiasi kikubwa yanagusa maisha ya kila siku ya wananchi wengi. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba tumshukuru sisi wanakamati Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu kwa kuendelea kuweka utaratibu mzuri ambao uliwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi kwa kipindi chote cha Bunge la 11. Aidha, sisi kamati tunawashukuru mawaziri, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa naibu waziri, makatibu wakuu pamoja na watendaji wa taasisi zilizo chini ya wizara husika waliofika mbele ya kamati yetu katika bunge hili la 11 na kujibu hoja zilizoibuliwa na kamati. Kupitia majadiliano yenye tija katika vikao hivyo imepelekea kufanyika marekebisho mbalimbali katika sheria ndogo zilizobainika kuwa na dosari. Mheshimiwa Spika, vile vile kipekee kabisa tunawashukuru wajumbe pamoja na mengine tunawashukuru wajumbe wa kamati ya sheria ndogo kwa kazi kubwa na nzuri na uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano iliyotangulia ya bunge la 11 pamoja na kuchambua sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 18 na mkutano wa 19 na bunge na hatimaye kuandaa taarifa hii. Na katika hili, Mheshimiwa Spika, tunashukuru pia bunge lote pamoja kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wametusaidia kufanikisha kazi zetu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kuwa kazi ya uchambuzi wa sheria ndogo ni ngumu kwa kuwa sheria zinazowasilishwa bungeni huwa ni nyingi, lakini pasipo kuangalia hilo, wajumbe wa kamati hii wameifanya kazi hii kwa moyo na juhudi ya hali ya juu na hatimaye kuweza kuchambua sheria ndogo zote zilizowasilishwa katika bunge la 11. Kwa heshima kubwa naomba majina ya waliohusika pamoja na taarifa hii yasomwe kama ambavyo inaonekana kwenye taarifa rasmi iliyowasilishwa na ambayo waheshimiwa wabunge wanaweza kuipakua. Mheshimiwa Spika, sisi wanakamati pia tunaendelea kuwashukuru watumishi wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi mahiri wa ndugu Stephen Kagaigai, katibu wa Bunge, kwa ushirikiano waliotupatia kamati hii ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, tunamshukuru kaimu mkurugenzi wa idara ya kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto akisaidiwa na ndugu Gerard Magili, mkurugenzi msaidizi wa idara ya kamati za Bunge kwa usimamizi mzuri wa shughuli za kamati. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tunaendelea kuwashukuru makatibu wa kamati yetu ndugu Angela Shekifu, ndugu Stanislaus Kagisa, ndugu Mkuta Masoli, wakisaidiwa na mtu maarufu sana, mtu bingwa, ndugu Paulo Chima kwa kuratibu vyema shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo, naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Ngeleja kwa kutupitisha katika hoja. Na mwanzo kabisa niwapongeze sana wajumbe wa kamati ya sheria ndogo kwa kazi kubwa sana ambayo mmekuwa mkiifanya kuchambua sheria hizi nyingi voluminous, lakini mmefanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa na mmeishauri serikali wakati kwa wakati kuhusiana na mambo yanayohusiana na sheria ndogo. Tunawapongezeni sana, na wakati mwingine pamoja na mzigo mlionao tuliwaongezea miswada tena mingine saidia kuchambua vizuri kabisa. Tunawashukuruni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Chenge na Mheshimiwa Ngeleja.